Zangu. Huu ni usembe wa ngende na usembe wa unyanyembe. Ni dawa nzuri, ni dawa kubwa, ni dawa ya mvuto. Hii ni dawa ya kuondosha rana, nuksi na mikosi na vifungo. Ni dawa ya kusafisha nyota, ni dawa ya kurudisha nyota na kuimarisha nyota na kuipa nguvu nyota na ukubwa wa kinyota. Dawa hii inatumika katika sehemu mbalimbali, unaweza ukaitumia yenyewe inakwenda tu. Hii ni dawa ambayo chochote utakachokisema, utakachokikusudia, utakachokitaka kinakwenda kutokea pindi utakapoenda kuitengeneza dawa hii ya usembe wa ngende na unyanyembe. Hizi ni dawa nzuri na ni dawa kubwa sana za mivuto. Huu ni mvuto, unaweza ukaitumia kwenye mapenzi, unaweza ukatumia kwenye biashara, unaweza ukatumia kwenye mwili wako. Kuna watu wanaopenda kupendwa sana, kuna watu wanaopenda kuliliwa, kuna watu wanaopenda kuwafanya wenzao muda wote katika akili wawe wanafikiriwa kwamba hii ni dawa ambayo una uwezo wa kumfanya mtu muda wote wakati wote akawa anakufikiria, akawa anakuwaza wewe tu. Hii dawa kazi yake ni hiyo. Lakini katika masuala ya biashara ni kwenda kuweka mazingira safi katika biashara yako. Biashara yoyote ile unayoifanya, ukihisi kuna giza, ukihisi hakuna nuru kwenye biashara yako, biashara yako imezorota, biashara yako imekuwa ni hafifu, wateja imekuwa ni ngumu kuweza kusogea katika biashara yako, basi unaweza ukatumia dawa hii kwa niaba ya kusawazisha eneo la biashara yako na kuvuta wateja katika biashara yako, na watakwenda kabisa katika biashara yako. Lakini umefungwa kinyota, umefungwa kwenye bahati, upande wa bahati, huna mvuto, huna muonekano mzuri, unaweza ukatumia dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, itakwenda kukurudishia mvuto na nyota yako iliyo safi kabisa. Nyota yako imefifia, nyota yako haing'ai, huna sauti pindi unapokuwa ukiongea na mtu, iwe kwenye kazi, iwe kwenye mahusiano, mtu amekuwa ni wa kukudharau, basi unaweza ukatumia dawa hii. Hii ni mvuto wa chochote kile unachokikusudia, unachokitaka, inakwenda kutimia. Lakini vile vile unaweza ukaitumia hii dawa kama kumvuta mpenzi wako, kumfanya mpenzi wako akupende, akulilie, muda wote awe anakufikiria. Unaweza ukatumia dawa hii kwa niaba ya kuweka hilo swala likakaa sawa kabisa. Ni mimi Dr. Maganga, ni mtafiti au mtabibu wa tiba asili na tiba mbadala. Huu usembe wa ngende ni Uzaramuni huko, lakini usembe wa unyanyembe ni Tabora. Kwa hiyo hizi ni sembe aina mbili nimechanganya kwa pamoja kwa niaba ya kuipa nguvu, na kweli shuhuda nimeipata, na dawa hii imefanya kazi kwa watu wengi, na watu wengi wameipenda na kuifurahia zaidi dawa hii pindi wanapokwenda kuitumia. Matumizi ya dawa hii, unaweza ukaoga, ukachoma, ukachanja, pia unaweza ukaweka kwenye mafuta yako ukawa unajipaka. Lakini pia vile vile unaweza ukaweka kwenye kitezo chako ukawa unajifusha. Hii kwa niaba pia ya kuondoa shari na vijicho, husda inakuondolea, lakini inakwenda kukupa nguvu ya kinyota, nguvu ya kimwili na kukupa bahati katika maisha yako. Na dawa hii ina uwezo pia wa kukuvutia riziki katika maisha yako. Ni dawa nzuri na ni dawa kubwa, ni dawa pendwa, wengi wanaijua na wengi wanaifahamu dawa hii. Kwa ndugu zangu, wewe leo uko nchi za nje, uko mikoani, uko sehemu yoyote, unahitaji kupata tiba au unahitaji kupata dawa hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, fanya tu mawasiliano nami Dr. Maganga, utakwenda kupata tiba hii. Licha ya tiba hii, kuna dawa aina nyingi nyingi tofauti tofauti, dawa za ganzi, maumivu ya mgongo, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, dawa zipo nyingi. Fanya mawasiliano.